Silanga huyu mnamjua nyie na mimi namjua vile vile. Huyu ni mtu bingwa kabisa. Nataka nisikie makofi kila ninachokisema kwake. Huyu ni mtu bingwa kabisa. Silanga ni jembe letu la Itilima. Silanga namjua mimi huyu. Huyu ni mcheshi sana, ukute amekasirika huyu. Au anawakasirikia nyie? Au anawakasirikia nyie? Huwa anakasirika. Mnamjua wakati gani amekasirika, wakati gani hajakasirika? Huyu ni mcheshi. Huyu ni mtulivu. Huyu ni msikivu. Nataka niwaambie, ana tabia kutobagua. Anambagua mtu hapa nyie? Kuna anayebaguliwa na mheshimiwa mbunge? Niambie kama wewe unabaguliwa, nijue kama kweli wewe unabagua. Mbona huko anaonyeshi kubagua? Huyu sio mbaguzi, habagui. Piga makofi mengi sana kwa mtu wetu. Kwanza hana makuu, kama kuwa nazo anazo, lakini wala hana shida na mtu. Kwa Silanga yeye sio mbaguzi, ni mchapa kazi. Muda mwingi ukaa jimboni, muda mwingi ufuatilia miradi, muda mwingi utembelea wananchi wake, na leo ameamua kuwaleta pamoja. Kwa nini msimpigie makofi mengi kwa kuwaleta pamoja? Sasa nililolisema mwanzo la kwamba huyu anayo sifa inampelekea kuitwa profesa leo ni ile ya kwamba huyu jamaa huwa anakaa afu anaumia wilaya yake, mbona iko hivi? Kwa nini kusiwe na hiki? Anaanza kufikiria na kwenda. Yuyu mmempa jina, anaitwa profesa wa maendeleo. Huyu ni mbunifu. Mheshimiwa Njalu, endelea na haya kwa sababu wananchi wako wanakutegemea, na sisi tunaamini haya unayoyafanya ni kwa maslahi yao wananchi, na wala usitegemee kulipwa mshahara na hawa. Hawa kazi yao ni kukushukuru tu, wewe chapa kazi. Kama kuna mahali unapata chochote huko huko. Mheshimiwa Silanga, mimi nakuwa naye ndani ya bunge, na mimi ninapokuwa pale, kati ya watu wanaonisumbua kuja kwenye kiti changu kusema hili na hili na hili, utadhani bunge zima yuko peke yake. Shule anataka yeye, anataka kila kata iwe na shule. Kuna kata haina shule sekondari huko, kuna kata haina shule ya msingi huko. Ameshaleta zile fedha, si ndio? Dr. Samia Suluhu Hassan, kila nikisema Njalu Silanga, sio anamjuilia wapi sijui, anasema peleka kwa Njalu. Njalu, una nini wewe kwa ajili ya wananchi? Njalu oye! Mheshimiwa Njalu huyu huwa anapenda kutamka mpaka matatizo ya mtu mmoja mmoja, na wakati mwingine hupenda kuaga, anasema bwana, nyumbani kuna msiba, ngoja niende nikazike, nitarudi kesho. Mtapata wapi mbunge kama huyu tena? Mtapata wapi mbunge kama huyu? Njalu oye! Silanga oye! Mimi ni mbunge lakini nawaonea wivu. Nitamani na yeye ningempisha kule Ruangwa akakae yeye awe mbunge Ruangwa. Nisimchukue. Haya, nawaachia Wanaitilima, endeleeni. Mheshimiwa Njalu, leo hii umetukutanisha hapa wote, sie tuna Wanaitilima hapa na wengine ni wageni, kuja kutuambia ulioyafanya, ambayo pia umeweka kwenye maandishi kwenye kitabu hiki. Leo ni siku muhimu sana kwa sababu unafanya jambo moja kubwa tofauti kabisa. Ndugu wananchi, mwaka 2025 hii Tuna uchaguzi. Uchaguzi huu wa vyama vya siasa na vyama vingine vitakuja hapa, na sisi CCM tutapeleka wagombea wetu. Na nyie mnajua kwamba Chama cha Mapinduzi kinakuwa na wawakilishi wake nafasi ya urais, mbunge na madiwani. Kazi hiyo tunaifanya mwaka huu. Kwenye urais tumemaliza. Kwenye urais tumemaliza. Wagombea wetu wameshapatikana tayari. Nao si wengine, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Zanzibar ni Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Itilima oye! Itilima oye! Mpango wetu kwa Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba wagombea wetu watakapopita kwenye maeneo yetu wasipate kazi kubwa ya kueleza miradi ya maendeleo kwenye eneo husika. Kazi hiyo itafanywa na wana CCM mlioko kwenye eneo hilo. Leo Wanaitilima mko hapa, mmeshaambiwa nini kimefanyika, mnakijua. Leo Wanaitilima mnaelewa kazi zilizofanywa na serikali yenu, kazi zilizofanywa na mbunge wenu. Hayo ndiyo ambayo yanapaswa tukayasemee. Ndugu Wanaitilima, yote yaliyozungumzwa kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maji, umeme, kilimo, mifugo, ni mambo ambayo lazima tuwe nayo na tuendelee kuwaambia wenzetu ambao leo hawakuja hapa. Tunatakiwa Wanaitilima tujue mambo hayo kwa uelewa mpana wa hali ya juu, ili wagombea wetu waje kuomba kura tu, wapite, waendelee na ratiba, waende Meatu na maeneo mengine. Na mimi nataka niwaambie, Chama cha Mapinduzi kwa ukubwa wake, kwa kuwa na katiba inayotekelezwa vizuri, kwa kuwa na sera imara zinazotekelezeka. Tunazo zahanati 37 kwa sasa. Tunayo sera ya zahanati. Nataka kila kijiji kiwe na zahanati yake. Zahanati ni huduma ya kwanza. Nataka mwananchi kwenye kijiji husika akipata tatizo dogo apate tiba huko huko. Tumeanza na hizi 37. Mheshimiwa Njalu, hongera sana. Hizi zahanati ni nyingi sana hizi ukilinganisha na wilaya nyingine. Itilima mnaongoza kuwa na zahanati nyingi, ingawa bado umesema unahitaji zahanati. Njalu oye! CCM oye! Haya ni mambo mazuri ambayo mbunge wetu anayafanya kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani. Endelea kuwahudumia Watanzania. Chama cha Mapinduzi kinakuja kuhakikishia kwamba mbunge wenu atahudumiwa na serikali yenu ili huduma zote zipatikane hapa hapa Itilima. Mradi wa maji, ziko jitihada zimefanyika kwenye wilaya hii. Mheshimiwa mbunge ameniambia na ameandika kwenye ripoti yake hapa. Hii ripoti imeeleza vizuri, ameeleza baadhi ya maeneo yalikuwa na changamoto kubwa sana, wamechimba visima. Ameeleza viko vijiji ambavyo vimepata mradi mdogo mdogo wa kusambaza bomba kwenye mitaa na kujenga vilula.
Lakini mkombozi ni mradi wa Bariadi unaotoka Busega Bariadi, ambao pia line inakuja hapa, line inaenda Meatu, line inaenda Maswa kwa ajili ya kupeleta huduma za maji. Eneo hili amelieleza vizuri Mheshimiwa Injinia Kundo ambaye ndio naibu waziri wa maji. Nataka niwaambie Watanzania, Wanaitilima, mpango wa maji tunao mkubwa ndani ya serikali wa kuhakikisha kwamba wananchi mnaletewa maji kwenye maeneo mlipo. Lakini mpango huu tunaupeleka kwa awamu na kwenye makundi makundi. Tuna miradi midogo ya visima, tuna miradi ya ukubwa wa kati ya vijiji kusambaza mabomba, lakini tuna miradi mikubwa kama Bariadi ambao unatoka ziwani Victoria kuja hapa, ule ndio una maji mengi unaokusudiwa kupeleka vijiji vingi. Na kila panapolala bomba, vijiji vyote vya jirani, bomba hilo lazima liache maji. Huo ndio mpango wetu, na ndio kwa sababu leo Itilima mmefikia 78%. Ameniambia ujenzi wa matenki yanaendelea kukamilishwa na njia inaendelea kuboreshwa. Mradi utakapokamilika, wananchi mtapata maji ya kutosha. Itilima oye! Mheshimiwa Njalu oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu wananchi, umeme ni eneo ambalo linaunganishwa kwenye maeneo muhimu yenye uhitaji kwa wananchi mlioko na maisha yenu ya kila siku. Swala umeme, sisi kwenye vijiji vyetu hapa, vijiji vyote vina umeme. Najua changamoto ni nyie kuvuta umeme kupeleka majumbani mwenu, lakini nguzo na laini ya umeme ishafika vijijini. Sasa hivi tunakwenda kupeleka laini za umeme kwenye vitongoji. Tulianza na vitongoji 15 vya awali, tunaenda na vitongoji 15 vingine, na Mheshimiwa Njalu ameniambia mradi huo unaendelea. Sasa wananchi, vijiji 102 vimepata umeme na ukamilishaji unaendelea. Nataka niwaambie Mheshimiwa Njalu tulishamwambia kwamba mkandarasi tutamleta hapa hapa, na mkandarasi yupo wilayani Bariadi lakini Itilima, ili akamilishe kupitia vitongoji vyote na uweze kupeleka umeme kwenye maeneo yote ya vitongoji. Njalu oye! Njalu oye! Mheshimiwa Njalu anasimamia utengenezaji wa barabara za ndani. Aliwahi kuomba fedha ili TARURA yake ya Itilima ipate fedha za kuongeza uwezo wa barabara ili kuunganisha kijiji na kijiji, kata na kata, kata na makao makuu ya wilaya. Uko mradi wa barabara za lami mjini, nimepita hapo katikati ya mji, nimekuta baadhi ya barabara zina lami, lakini pia tunaimarisha maeneo mbalimbali. Najua tuna barabara za vumbi, na msimu wa mvua kama huu barabara hizi huharibika. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Njalu, wewe endelea kuleta orodha barabara zilizokatika ili upate fedha na uweze kuzitengeneza kupitia TARURA yako ya hapa Itilima. Itilima oye! Wilaya hii ni ya wakulima na wafugaji. Hili ni eneo ambalo linafanyia maboresho. Mheshimiwa Njalu ni miongoni mwa wabunge sana waliokuwa wamepewa mgao wa matrekta. Nyie hapo mlipewa matrekta 35 ili yasambae huko vijijini muweze kuyatumia kwa kilimo. Naamini wote mnajua. Lakini pia mmeletewa maafisa ugani, hawatoshi, lakini wameletwa kwa ombi la mbunge wenu ili watoe elimu kwa wakulima namna mzuri ya kulima. Lakini pia kwenye mifugo, nyie ni wafugaji, tunajua maafisa ugani hawa watafanya kazi ya kuwaelimisha namna bora ya kufuga.
Idadi ya maafisa ugani walioletwa hapa iliyokuwa imetakiwa na mheshimiwa mbunge, tumeamua kumletea hawa 35 ili angalau wagawiwe huku kwa namna ya kusaidia. Lakini Mheshimiwa Njalu, tutakuletea maafisa ugani wengine ili kila kijiji kiwe na maafisa ugani wafanye kazi yako. Na sisi tunajua wewe unaijua vizuri pamba, wewe mwenyewe mkulima wa pamba, na hawa wote hawa pamba wanailima, na tumeanza kuona inaanza kushamiri mashambani. Mheshimiwa Njalu, usiogope, endelea kuhamasisha kilimo cha pamba, na mkurugenzi mkuu yuko hapa. Na uzuri mkoa huu unaongoza kilimo cha pamba, na pamba nyingi inalimwa Itilima. Itilima oye! Na naamini ona Mheshimiwa Njalu akileta pembejeo hapa. Mheshimiwa Rais alitoa mgao wa pembejeo za pamba na kuzifikisha kwa mbunge ili azilete, mbolea, madawa, na yaratibiwa na bodi. Mheshimiwa Njalu, nimekuja kuhakikishia na wananchi wako kwamba serikali yako ilikusikia na serikali yako imetekeleza ya awali na inaendelea. Ningeweza kumuita mkurugenzi wa bodi hapa aeleze mpango mkakati wa bodi kwa Itilima kupitia ombi la mbunge wenu kuhusu pamba. Niwasihi, endeleeni kuzalisha. Mbunge wenu yuko imara, ni mfuatiliaji na anayefahamiana na mawaziri wengi. Endeleeni kufuga wale ambao mmeamua pia na kufuga. Tunataka tuwe na mifugo bora kabisa. Nchi hii inahitaji mifugo ili iweze kuwa ni sehemu ya chakula, lakini pia ni sehemu ya kiuchumi yetu iliyo bora nje ya nchi na kupata fedha kigeni. Na tunawategemea nyie. Namkumbuka Mheshimiwa Njalu Silanga akiwa bungeni alikuwa anachangia hoja ya mifugo. Alitoa masikitiko yake kwa namna wafugaji wake hapa Itilima ambavyo bado hajawezeshwa namna mzuri ya kufuga. Mheshimiwa Njalu, waziri wa mifugo Bwana Ulega wakati ule alinihakikishia kwamba amepokea ombi lako na atalifanyia kazi. Kwa hiyo wananchi, endeleeni kufuga. Wewe uliamua kufuga, fuga. Wewe wa kilimo, lima ili upate mazao mengi ya kutosha. Na mimi nataka niwapongeze wana Itilima. Wilaya hii hamjawahi kulia njaa. Sana sana mapungufu tu ya chakula, lakini hakuna kilio cha njaa hapa. Kila tunapoangalia kutoa misaada ya chakula, mahali ambako wana shida kubwa sio Itilima, hapa ni mapungufu tu. Mwaka huu mnajua tu mvua zinakuja hizi, zinanyesha. Tumieni vizuri mvua hizi kulima mazao yanaweza kuiva haraka, ili mvua hizi ambazo hazitabiriki zikikatika, mazao hayo yao yameiva na tuwe na uhakika wa chakula msimu ujao. Ndugu wananchi, mimi ambacho nataka kusema ni kwamba kwa haya ambayo Mheshimiwa mbunge ameeleza kwetu sisi, sina mashaka kabisa kuwa Itilima kura za Mama Samia kwamba zitakuwa zote za kutosha. Uongo kweli? Kama nyie mmeweza kupitisha vijiji vyote isipokuwa kimoja kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunashindwaje kumpa kura Dr. Samia Suluhu Hassan? Kama nyie mmeweza kupitisha vijiji vyenu vyote isipokuwa kimoja, mnashindwaje kumpa kura mbunge wetu Silanga? Kama nyie mmeweza kupitisha kwa kupiga kura nyingi kwenye vijiji isipokuwa kimoja, mnashindwaje kuwapigia kura madiwani wetu? Madiwani oye! Mbunge oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! CCM oye! Wanaitilima, naamini hamtatuangusha. Taarifa zenu ni mzuri, chamani mpaka serikalini.
Kati ya wilaya ambazo tunazitegemea ni pamoja na Itilima, na tunawategemea kwa sababu mna watu bora kabisa, mna mbunge bora kabisa, mna mbunge mcheshi, mna mbunge mbunifu, mna mbunge mahiri, mchapakazi, mna mbunge wa kuweza kuwasemea. Kwa kweli tuna matumaini na Itilima kwamba rais wetu Dr. Samia atapata kura karibu asilimia 99.999999. Wanaitilima, niambieni, naondokaje hapa? Niondoke nikiwa na mashaka na nyie? Naomba niwaulize, naondokaje hapa? Niondoke nikiwa na mashaka na nyie? Dr. Samia atapata kura zote hizo? Niwaulize tena, Dr. Samia Suluhu Hassan mtampa kura zote muda ukifika? Niwaulize tena swali, mna mashaka na utendaji wa mbunge wetu? Mna mashaka na miradi aliyowaletea? Mna mashaka na tabia yake ya uchapakazi? Je, atapata kura zote za Itilima? Wangapi watampigia kura? Wangapi watapiga kura? Wangapi watapiga kura? Wangapi watapiga kura? Wangapi watapiga kura? Naomba nione mikono ya kupiga kura za Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Jilanga na madiwani wetu. CCM oye! Itilima oye! Kama mmevusha vitongoji 572, wapiga kura wenyewe ni nyie nyie, tutashindwaje uchaguzi mkuu? Wanaokuja watu mahiri. Tuko na mama, tuko naye na tunaenda naye, si ndio? Mama yuko na sisi, tuko naye na tunaenda naye, si ndio? Baba Samia oye! Mheshimiwa Silanga mbunge wetu tunaye na tunaenda naye, si ndio? Naomba niwaulize tena, Mheshimiwa Jilanga mbunge wetu tunaye na tunaenda naye, si ndio? Madiwani wetu tunao na tunaenda nao, si ndio? CCM oye! Itilima oye! Wana Itilima oye! Ndugu wananchi, mimi nimekuja kusikiliza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji huu uliogusa hasa maeneo muhimu ambayo wananchi huwa yanawagusa kila siku kwenye maisha yenu. Elimu, lazima upeleke mtoto shule. Afya, lazima upate tiba. Maji, lazima utumie kwa chakula, lakini pia na kunywa. Umeme, lazima uwashe umeme pawe na mwanga usiku. Barabara, wana Itilima mnatembea kila siku, unapita kwenye barabara. Lakini kilimo kinachotupa chakula na uwezo wa kifedha kwa kuuza mazao yetu pamoja na mifugo. Haya maeneo, Mheshimiwa Njalu, naweza kusema mbele yenu kwamba kwenye wilaya hii, jimbo hili la Itilima, Njalu Silanga, Profesa Maendeleo, amefanya vizuri. Tupige makofi kwake. Wana Itilima, kuna mashaka, kuna mwenye mashaka na mheshimiwa mbunge? Kuna mashaka na mbunge? Mwenye mashaka na mbunge? Mwenye mashaka na Dr. Samia Suluhu Hassan? Mwenye mashaka na Dr. Nchimbi? Mwenye mashaka na Dr. Mwinyi?
Nataka niwaambie mwaka huu tumewaletea wagombea bora kabisa. Tumewaletea wagombea bora kitaifa, Dr. Samia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hussein Hassan Mwinyi, Zanzibar, na mgombea wao mwenza Dr. Nchimbi. Hawa ni viongozi bora kabisa. Hawa ni viongozi ambao tuna uhakika wakipita hapa mtawapokea kwa shangwe. Na mimi natamani nije nisikie au nione nitakapokuja kuomba kura ya Mheshimiwa Rais nikute umma wa Wanaitilima kama wa leo, na ikiwezekana iwe zaidi ya hapa.
Leo mmefanya jambo kubwa sana Wanaitilima, pale ambako mmeamua tena kutoa michango yenu kumchangia Mheshimiwa Njalu. Kwa kweli mmeondoka, moyo wangu umetulia. Nimeona namna mlikuwa mnagombania kuchangia, kila mmoja ametoa kile alichonacho. Na mimi naamini tungeongeza muda hapa tungepata mpaka ng'ombe hapa. Sasa nataka niwape taarifa kwamba
michango yenu mlioitoa kumchangia Mheshimiwa Njalu, na nitaomba pesa hiyo ije hapa nione makabidhiano, akabidhiwe katibu wa wilaya ambaye ndio atakuja kuitoa hiyo fomu. Fedha mliochanga ni 1,586,000. Msimame hapa. Haya jamani, macho yote jukwani hapa. Fedha ya kuchukulia fomu Mheshimiwa Jilanga Njalu ziko hapa 5,500,000 na 1,586,000 zinakabidhiwa kwa katibu. Siku hiyo ya kuchukua fomu, katibu asimdai mgombea wetu Mheshimiwa Njalu pesa. Kama fomu itatamkwa kuwa shilingi 100,000, kama fomu itakuwa 200,000, kama fomu ni shilingi 500,000, leo katibu anapata 1,586,000, nyingine ataziingiza kwenye mchakato wa uchaguzi wa madiwani, sio mbunge tena. Itilima oye! Haya, mshuhudie pesa yenu ikikabidhiwa hapa. Wakati inapigwa inakabidhiwa, shangilia kwa nguvu sana, bendera juu.
Mwisho nataka niwashukuru Wanaitilima kwa kitendo chenu cha kujitokeza kwa wingi kuja kwenye mkutano huu. Naamini wana CCM mmeelewa vizuri haya
na mmesikia haya. Jukumu lenu wana CCM ni kuyachukua haya, nende mkawaambie ambao leo hawajaja hapa, nende mkawaambie wale ambao wakati wote kazi yao ni kubisha bisha tu. Mwambie kwenye elimu kumefanyika nini, kwenye afya kumefanyika nini, kilimo kumefanyika nini, maji tumefanya nini, umeme ukoje, kilimo na mifugo, yote hayo nenda mkawaambie ili wajue, wasije wakaanza kusema na kulalamika bila sababu yoyote ile. Ndugu wananchi wa Itilima, Mheshimiwa Njalu, mimi nikutakie kila laheri. Hapo naona mambo yako wewe safi kabisa. Yaani mimi naondoka hapa mwenzangu, wewe tayari ubunge umeuona.
Mimi naenda kuhangaika hangaika huko Ruangwa, lakini wewe hapa mambo safi kabisa. Piga makofi kwa wananchi. Hela umepata, ilani umetekeleza vizuri, mambo yote yako mkononi. Serikali imekuahidi hapa kwamba itakuhudumia kwa ajili ya wananchi. Wanaitilima mna shida gani nyie? Wanaitilima mna shida gani nyie? Sasa Wanaitilima mnataka nini? Mbunge mnaye, mnataka nini? Kuna mtu anakuja tena kwa Njalu? Anataka nijue tu. Kuna mtu akuja kusema neno kwa Njalu? Ametekeleza yote haya na chama chake cha Mapinduzi. Leo mmempa na pesa kuchukua fomu. Huyo hela ataitoa wapi? Ya kwake? Ya kwake haina maana. Yenye maana ya watu. Watu wenyewe ni nyie. Piga makofi watu wenyewe. Kwa hiyo Wanaitilima, mimi nimefarijika sana kuona haya. Na mimi kama mjumbe wa kamati kuu nina la kusema kwa mwenyekiti wetu pindi jina la Mheshimiwa Njalu litakapokuja kwenye vikao. Yaani karatasi ya mkoa huu wa Simiyu ikija wakasema tuangalie wagombea wa Simiyu, nitawaambia huko Itilima huko ni mtu mmoja tu, naye ni Njalu. Tena nitamwambia mheshimiwa mwenyekiti, huyo amechangiwa fedha na wananchi wenyewe. Maana yake nini? Huyo kule hana mtu wa kuja kumsumbua sumbua, si ndio Wanaitilima? Njalu oye! Njalu oye! Madiwani oye! Rais wetu Mama Samia oye! Mgombea mwenza Dr. Nchimbi oye! Je, kura tutapata? Kura zitapatikana? Wanaitilima mtapigia kura? Ndiyo, mwisho kabisa niliambiwa hapa stendi eneo hili itaitwa Majaliwa. Kama mtapitisha kwenye vikao vyenu vya madiwani mkikubaliana, hamna shida. Na kama mtaita Majaliwa, kama ni stendi iwe stendi ya kweli. Kama ni kituo, kama kweli ni kituo cha mabasi, kiwe kituo cha mabasi cha kweli. Kama ni uwanja wa mpira, uwe uwanja wa mpira wa kweli. Stendi eh? Hapa ni stendi eh? Basi tuone mahali pa kuingilia na kutokea, na mahali pa kukatia tiketi, na mahali pa kusimama abiria, na mahali pa kula abiria, na mahali pa kupumzika abiria. Kazi kwenu Itilima. Mwenyezi Mungu akijalia nitakuja tena, nikija Simiyu naambia nakwenda Itilima kwenda kuona kituo cha mabasi. Na kwa kuwa tuna mbunge bingwa kabisa, sina mashaka hiki kitakuwa kituo cha kweli kweli. Wewe unakuwa na mbunge ana viwanda, utashindwa kupata kiwanda ni hapa? Unakuwa na mbunge nani wa pamba, utanania hapa, itanania hapa, itanania hapa. Hiki kituo hiki sitakuwa nani hiki? Si utaweka nani hapa, nani hapa, nani? Papendeze. Itilima oye! Itilima oye! Njalu oye! CCM oye!